Siku za nyuma zilizopita, kulikuwa na msuguano kati ya msanii Harmonize pamoja na mtangazaji na msanii pia wa Wasafi Media Baba Levo. Watu walikutana kasino, mwisho wa siku Baba Levo akakunjwa vibaya mno akapigwa na Harmonize. Wewe ukiwa kama mdau na mtu ambaye unafuatilia industry kwa ujumla, unadhani kwamba ilikuwa ni sahihi kwa msanii kama Harmonize kwenda klabu au kasino na kupigana na Baba Levo kisa fedha?
Kwa msanii kama Harmonize kwenda klabu, kwenda kasino ni kitu cha kawaida. Yule ni kwanza, yule ni kioo cha jamii. Kwa kusema kama zile kutembea ni kitu cha kawaida. Lakini kitu ambacho kimoja mimi Harmonize naweza nikawa kidogo nimemwona kama kayumba yani. Gombana na jamaa kwa sababu kisa fedha. Harmonize sio mtu wa kugombania hela. Sawa bwana.
Labda Harmonize sio mtu wa kugombania hela.
Yaani Harmonize sio mtu wa kugombania hela kabisa, labda kama kuna kingine. Lakini sio swala hela kabisa. Hata yani sio swala hela, mimi naamini hivyo.
Inasemekana yule tajiri alitoa kama milioni 10 ili waweze kugawana kati ya Baba Levo na watu ambao waliokuwepo hapo, ambapo mmoja wapo alikuwa ni Harmonize. Unasema kwamba Harmonize hafai kugombania fedha. Kwa nini alienda hapo kasino na mwisho wa siku wakapigana yeye na Baba Levo, na sababu inasema ni fedha? Kwa nini unasema kwamba hafai kugombania fedha?
Yaani kwa mimi na imani kabisa. Yaani Harmonize kamrudisha Baba Levo mjini kutokana kwa ile alogombania hiyo tunachokisikia sisi, lakini sio kabisa level yake Baba Levo sasa hivi kuongea na Harmonize au Harmonize kugombana na Baba Levo, kwa sababu mimi naamini Baba Levo yeye kapotea sasa hivi.
Baba Levo kapotea kivipi? Na wakati tunaona anafanya matua nje ya nchi, mambo yanakwenda Wasafi, bado yupo kwenye media. Unasema vipi kapotea? Una ushahidi gani kwamba kapotea?
Ha, unaona kabisa hata sasa hivi hatumuoni. Sasa hivi bwana, sasa hivi jimbo sasa hivi kashika Dotto Magari bwana. Leo Dotto Magari ndio kashika jimbo ujue.
Dotto Magari kashika vipi jimbo? Na wakati wakina Baba Levo ndio ambao wamemfundisha swala zima la uchawa Dotto Magari. Leo hii unasemaje kwamba Dotto Magari yuko juu kuliko Baba Levo?
Bwana, Dotto Magari kiboko ya mjini kaka. Yaani usiongee chochote, Dotto Magari kiboko ya mjini. Kwa sababu yule jamaa kwanza ni chawa, afu ni chawa ambayo anajitambua, ni chawa ambayo anajielewa. Yaani nachokwambia hivyo ujue ni yule hajasoma kama anavyokuambia ujue, lakini mtu wa siku ujue hata wewe mwenyewe mwandishi wa habari unaweza kwenda kumhoji yule jamaa. Kwa jamaa yule jamaa ana vitu vya pekee yake kabisa. Kwa hiyo mimi nashauri kabisa Harmonize aache maneno maneno, aache kelele kelele na huyu jamaa, sababu atamrudisha mjini. Naamini kabisa Baba Levo atarudi mjini. Amerudi mjini, sio atarudi mjini, nikasharudi mjini sasa hivi kwa sababu ya Harmonize. Juzi nimeona clip yake moja anakuambia si kavaa kanzu, si kavaa panda ndege, sio anafanya nini, anaongea maneno maneno yake. Kwa hiyo naamini kabisa atakurudi, yani Baba Levo karudishwa mjini na Harmonize. Sababu alipotea hapa katikati, tulimsikia tu Mwijaku kafungwa nyumba, si nini nini, Mwijaku imetrend kwa muona kabisa sasa Mwijaku na bwana Konde kwa muona na bwana ndugu yetu bwana wanamuita Mapua wenyewe wanamuita. Na ndugu yetu Mapua sasa hivi kidogo sasa hivi mambo yao yamekuwa yametulia sababu bwana ndugu yetu kaingia Dotto Magari kaingilia kati. Kwa hiyo jamaa wote kawanyamazisha. Dotto Magari sasa hivi kawanyamazisha watu wote. Wale wote machao machao naona wote sijui msikie sijui huyu anakuambia sijui Mapua, huyu anakuambia sijui nani. Wote sasa wametulia sababu ya Dotto. Dotto mwezi namuona bro. Mizabu kama yote muuni. Yani wewe anaomba kujisikia mwe kama unavyomuona jisikii ni muuni, yani yuko free yani yule mshikaji Dotto ukimwona piga ni story yani na nini. Hivyo tu yani.
Pigwa kwa Baba Levo wanasema kwamba ni chuki binafsi dhidi ya mziki wa Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Yani ni kama watu wanashindanisha hivyo. Ndio maana Baba Levo amekuwa ni mtu wa kumwandama sana Harmonize. Hivyo imepelekea Harmonize kuchoka na mwisho wa siku kumpiga Baba Levo. Hili lina ukweli gani? Ni kweli kwamba music imesababisha Baba Levo aweze kwenda lesi kwa Harmonize na mwisho wa siku Harmonize kuchukua maamuzi ya kumpiga?
Kwa mimi na imani kabisa inaweza ikawa hivyo, sababu ujue katika muziki ujue kuna vitu vingi sana vinajificha nyuma yake. Unaweza kukuta hivyo ujue anataka kumtoa nje mchezoni, anamtoa mchezoni ujue, kwa sababu unaweza kujikuta kwa mfano kama wewe, mimi kwa mfano kama mimi Simba, kocha wa Simba, wewe kocha wa Yanga, sawa bwana. I mean mimi natoka kwa sehemu moja. Hata mashabiki wanakuja kutuona wanaona vipi? Baba Levo anataka kumtoa mchezoni Harmonize. Ndio maana anapiga sana vijembe kila kukicha, vijembe kila kukicha, vijembe. Lakini bwana sio siri bwana, mshikaji bwana kakomaa sana. Harmonize alipotoka WCB kwenda kuanzisha lebo yake, mimi nikaamini kabisa hizi kutoboa. Yaani mimi niliamini hivyo hizi kutoboa. Lakini miaka inavyozidi kwenda, ni mimi na imani atatoboa na atafika pale na atapita mbali hata alipokuwa mshikaji, atampita tu. Kwa sababu mshikaji anapambana huyo. Yaani Harmonize ujue kifupi anapambana, kesho anapambana sana sana, yaani anapambana. Yaani kinoma noma, yaani tumpe tu maua yake, mshikaji anapambana.
Harmonize ameachia nyimbo yake inaitwa I Made It, amefanya na Bobby Shmurda pamoja na Bien kutokea Kenya pale. Lakini pia hapo hapo kuna ngoma ya Diamond Platnumz, Jay Melody pamoja na Mr Blue inaitwa Mapozi. Hizi ngoma zote mbili umezisikiliza?
Ya, nimezisikiliza.
Ipi ngoma yako pendwa kati ya hizi ngoma mbili?
Ah bwana, oya Harmonize kaburuza blaza. Yaani tuongee tu kweli, Harmonize kaburuza bro.
Kaburuza vipi? Huoni Mapozi kila kona, mabango, ma-t-shirt, mariboni, yani limradi tu kuipaisha ngoma ya Mapozi. Huoni kama Mapozi ni ngoma ambayo iko juu sana?
Bro, unajua kuna kitu ambacho cha kusikilizwa dakika 2 na kuna kitu cha kusikilizwa milele na kuna kitu cha kusikilizwa muda mrefu. Sawa bwana. Harmonize anatoa nyimbo za kusikiliza muda mrefu. Sawa bwana. Ehe, yani Diamond ndio sawa anatoa nyimbo na anafanya vizuri ndio, lakini nyimbo zake za muda mchache tu. Naweza kusikiliza kama ni sasa kama unavyoona unavyochukua screen, unavyoelewa mwisho siku sio inakuja kuyayuka bro, inaisha. Lakini kuna vitu sometimes ukivifanya unajua sababu bwana hiki hapa kitakaa kwa muda fulani, kwa muda fulani. Ndio maana sometimes hata Alikiba, Alikiba akitoa nyimbo zake bro, unaona kitu ambacho kinakaa. Yaani kinakaa, kuna muda kinakaa kabisa. Sasa sometimes kuja kuisikia unaona kweli umesikia kitu. Mimi katika nyimbo ambayo kidogo yani nani Diamond kidogo nimemkubali na nimeona kidogo sasa hivi anarudi katika nyimbo zake zamani kama ile Zuena. Mimi Zuena nimekubali sana kwa sababu yani kaka maadili fulani kitu anajua kabisa na kufundisha nini pale Zuena alipopata ile hela ulisi kafanya nini, katoka hapo kafanya hiki kafanya hiki. Kwa hiyo unajua sasa kitu kimeenda vipi. Sababu lakini kwa nyimbo zingine sometimes anaweza kaimba bro uelewi. Yaani unajua tu unasikia tu swing makele makele lakini uelewi sababu tu anavyocheza anafanya nini uelewi na kufundisha nini bro. Unakuta yaani uelewi na kufundisha nini. Kuna nyimbo za bwana Konde Boy bwana ukizisikiliza. Yaani bwana ni noma sana. Yaani noma, yaani noma sana nyimbo zako ukizisikiliza bro zinakopo. Yaani mwandishi mwenyewe unajua yani sio tusongee mambo mengi, tusimpambe sana useme tunampamba. Diamond Platnumz sasa hivi angebaki kwa tajiri tu.
Kwa nini mzee abaki kuwa tajiri? Maana ni msanii mzuri ambaye anafanya vizuri ngoma, anatoa ngoma hit siku baada ya siku. Kwa nini unasema aendelee kubaki kuwa tajiri?
Kwa sababu sasa hivi naona yeye muziki sasa hivi afanye vizuri bro. Kwa kama afanye vizuri sasa hivi inabidi sasa hivi awachie kama wakina Harmonize, wakina Chino Kid, mtoto anakuja sana juu sasa hivi unajua mtoto kwenye mapiano unajua mtoto sasa hivi ana mpinzani Chino Kid. Cheki mwingine Mario huyo hapo nini, namkubali sana. Dada yetu naye anafanya vizuri Nandy naye umeona jinsi anavyofanya. Yani kuna wasanii wapo wengi sana, lakini kwa Afrika Mashariki hapa blaza kidogo sasa hivi angetoa kifaa biashara zingine nini muziki kwa naelekeza mambo mengine kama hivyo Wasafi nini, nikachana hiyo vitu kwanza kidogo.
Awekeze vipi na wakati biashara yake ni muziki? Unasemaje aache muziki? Unadhani kwamba East Africa yeye ndio msanii pekee tajiri?
Wasanii wako wengi, lakini kwa yeye mimi ninavyoona kwa East Africa hii naamini kabisa Diamond anaburuza bro. Yaani ni ashika namba moja.
Kwa hiyo ndio msanii tajiri Afrika Mashariki.
Yaani mimi naamini kwa Afrika Mashariki msanii tajiri kwa kizazi chake yeye, mimi naamini tajiri bro. Kwa ndio ni mtu mkubwa sana bro. Haiwezekani wewe sasa hivi kuanza kubishana na mtu kama yule pale. Sababu yule ni chawa tu. Mwijaku ndio chawa wako. Mimi na imani hivyo. Sababu nimeona hata kwenye kufungua nyumba yako bro, nilimuona Mwijaku. Kwa hiyo ina imani kabisa ndio kuongea mtu kama Mwijaku, sababu mtu mwenye mjombo wake, mtu mwenye maisha, yani uongee na watu kidogo wakubwa bro, wakupa kitu unajua sababu hapa hata sehemu fulani nitaenda. Kina ndugu zetu wake Doto Magari, unajua sasa hivi bwana, sasa hivi ndio mtu ambaye kila mtu anamwangalia yeye yani. Unajua sasa utaenda sehemu, lakini sasa mtu kama yule bro, unamrudisha barabarani bro. Siwezi kumshauri kabisa bwana Harmonize aendeleze maneno na bwana Mapua.